Wa kufikia, anahitaji aende kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo mtoto yupo kwa mwenyekiti toka jana.
Ndo jambo limetokea, tukio limetokea ambapo kuna mtoto bwana alikutwa maeneo ya jioni jioni akiwa amevaa uniform, umeona amebeba begi lake kama kawaida la shule. Kwa hiyo akaulizwa, mbona uko hapa hauendi nyumbani? Mtoto akasema, mimi nyumbani leo sirudi. Kwa nini haurudi nyumbani?
Kwa nini?
Anasema begi langu limeharibika, kwa hiyo nikirudi nyumbani mama atanipiga sana. Na mama mwenyewe anaishi naye ni mama wa KAMBO, sio mama mzazi. Mama mzazi lakini nini, baba mzazi lakini mama wa KAMBO. Akaambiwa kwa nini unasema hivyo? Akaanza kujielezea mtoto, akasema kwamba hili begi liliwahi kuharibika hapa kidogo tu, nilipigwa sana, kwa hiyo naogopa kwa lilivyoharibika hivi leo nikienda naona kama mama ataniua. Na huyo mtoto wa miaka 8 yuko darasa la pili. Kwa hiyo sasa
Muda gani? Muda gani ulikuwa?
Jioni jioni, si unajua watu wazima kushaona mtoto anashangaa shangaa, mbona uko hapa, kwa nini haurudi nyumbani, una tatizo gani? Ndio alivyoanza kumhoji mtoto, akaanza kujielezea hivyo. Sasa baada ya watu kusikia hivyo, ikabidi wamsogeze kwa karibu kutaka kujua kwamba mama huyo ni mama aina gani. Ndio akasema mimi naishi na mama yangu wa KAMBO, mama yangu mzazi yuko Morogoro. Mtoto ndo akaanza kujielezea vitu vingi, akaanza kuambia watu, mnaniona mikono yangu, mtoto mdogo miaka 8. Sasa mnaona vidole vyangu hivi, mimi nafua sana nguo, nguo zake anasema anafua. Halafu anasema kwamba hela shule anapewa sijui 200. Akaanza sasa kuelezea chakula cha usiku sijui nakula saa 7 usiku, yani vitu vingi yule mtoto akawa anajielezea, na ni hodari kwenye kujielezea, yani anaongea vitu vingi. Nikimwambia baba, baba ananipiga, baba ananipiga, ananipiga nikimweleza kuhusiana na mama ambavyo vitu anavyonitendea na nini. Kwa hiyo watu wazima kiukweli walikuwa wanamsikiliza pale, wakawa wamepatwa na huruma baada ya kumwona yule mtoto anaongea vile. Na kila alipokuwa anamwambia basi uende nyumbani, sasa mimi nyumbani siendi, nitaenda kuuliwa kutokana na kipigo ambacho anapiga.
Anaogopa.
Na akaonyesha kabisa makovu, akavua nguo, niangalieni mgongoni nimeumizwa, niangalieni tumboni. Na kule watu wazima walivyomwona wakamwona mtoto ana makovu, yani ana alama za kupigwa. Kwa hiyo akawa amegoma. Ikabidi wananchi sasa wafanye nini? Wampeleke serikalini, kwenye serikali ya mtaa, ili kwenda kupata ufafanuzi huyo mtoto anasadikika, anasaidiwa vipi. Sasa wasikilize hawa watu wazima ambao walikuwa wamekutana na huyo mtoto na jinsi hali mtoto alivyoelezea.
Abduli nilikutana naye ilikuwa mida jioni jioni, anatoka shule. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa naye, ni mtu mzima. Alikuwa Abduli akimsimulia yule mama, akimuomba kwamba ampeleke nyumbani, anaogopa kwenda peke yake ikiwa begi lake limeharibika. Sasa yule bibi akawa anamuuliza Abduli, unaogopa kwa nini kwenda nyumbani? Akasema hili begi langu lilifumuka tu kidogo tu hapa na nilipigwa nusu ya kufa. Leo limeharibika, zipo alifungi, mama atanipiga hadi ataniua. Sasa ile kauli nilivyosikia pale ilinigusa, ikanibidi nisimame ili kumwangalia huyo mtoto yale maneno akiwa akizungumza. Baada ya kusimama pale, huyu mtoto alikuwa anaongea kwa hisia kali sana, ikanifanya nishindwe kuondoka lile eneo, nikae chini kwa ajili ya kumsikiliza vizuri. Nikaja kumsikiliza Abduli. Abduli anapoishi ana matatizo makubwa sana, kwa sababu umri wake jinsi ulivyo na maneno anayozungumza ni makubwa, ni kiasi cha kwamba ni mtu kwa haraka haraka huwezi kuniambia eti mimi Abduli eti ananiongopea, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maisha ambayo anayopitia kwa sasa yalinifanya kwamba nishindwe kuendelea shughuli zangu zozote, naweza kumsaidia kumpeleka katika serikali ya mtaa ili aweze kupata msaada, kwa sababu kuna kauli alisema, kwanza kiamka asubuhi kabla ya kwenda shule anafua. Niliona alionyesha vidole vyake humu, unajua sabuni inapokuwa kali zinaumiza humu. Anapewa maji na sabuni anafua, alafu anapewa shilingi 200. Yaani hiyo ndio hela ya chai. Hiyo 200 shuleni akanywe uji.
Akasema hata chakula nyumbani hapewi. Endelea kumsikia.
Na atakaporudi kutoka shuleni apate chakula cha mchana mpaka atakapofika saa 7 usiku ndo anakula. Ngila ambayo binafsi yalinigusa sana, ameniumiza. Mimi bwana, kwa upande wangu binafsi, kwa sababu kila mmoja ana roho yake dada. Mimi roho yangu ni ndogo sana. Mimi pia binafsi na mtoto, lakini niko tayari yule mtoto wangu aishi kule kule aliko na mama yake.
Yaani nikiwa na shida naye ni heri mimi nifunge safari ya kwenda kumwangalia, kwa sababu mimi najua mama yake hawezi kumfanya chochote kibaya. Imani yangu inavyonituma. Na mtoto nampenda kuliko mimi ninavyojipenda, na natamani muda mwingi kuwa naye, lakini kutokana na ujue maisha ya watu wengine ni somo pia. Yaani haina haja ya kufundishwa na mtu au kwenda shuleni ukafundishwa jinsi ya kuishi. Mimi jana dada, jinsi unavyoniona hivi tofauti kabisa na ambavyo nilivyo. Jana nilikuwa nalia kama zaidi ya huyu mtoto, kama mimi ndo nilikuwa nafanya hayo mambo. Yaani machozi yananitoka kiasi cha kwamba hakuniliza peke yangu, hadi yule mtendaji wa kata pia alikuwa analia kwa stori yake ngumu ya mtoto. Yaani jinsi alivyo, muonekano wake, siwezi kuzungumza vitu vingi sana kwa sababu kila mtu ambaye mwenye kuwa na utimamu lazima utaposikia stori yake unaguswa. Nilitokea kumchukia tu mama ambaye anaishi na huyu bila kumjua mama nyenye huyu. Na miongoni mwangu laiti kama lingenikuta mimi, siwezi jua nini kingetokea upande wa pili.
Sasa baada ya kupelekwa pale na mtoto kuelekeza, kwa sababu aliulizwa nyumbani kwenu ni wapi na nini, baada ya mtoto kuelekezwa mama akaitwa pale serikali ya mtaa. Sasa alivyokuja kwa ajili ya kuhojiwa, nilimuuliza kaka, kuna chochote ulizungumza naye? Kumuuliza wewe mama, kwa nini unafanya hivyo? Alipofika hapa.
Nilipata nafasi ya kuzungumza naye tu, ila tu yeye baada mwenyewe kutuona alijua kwamba sisi ndo ambao tulompata huyu mtoto, mimi pamoja na ndugu yangu hapa, kumleta hapa serikali ya mtaa kupata msaada. Kwa sababu hata kama tungekuta wamefungwa, binafsi nisingempeleka tena kwao. Yaani nilikuwa mdoka naye nyumbani kwangu.
Binafsi kwanza kwa majina naitwa Saidi Pazi. Mimi kwa mara ya kwanza baada ya kukutana na Abduli, kila kitu alichoelezea mwenzangu ndio iko iko, lakini kilichonifanya kiniguse zaidi mimi kumleta hapa Abduli, ujasiri wake wa kujielezea kila alichokuwa akiongea, anaongea kwa mifano na kwa ukweli, kwa sababu alisema mimi nilikuwa nafulishwa nguo asubuhi, anaonyesha vidole vyake, bwana hivi, na tuangalia kweli. Akasema mimi nilikuwa napigwa navuliwa nguo, nina alama, akawa anatuonyesha mgongo fika na hapa tumboni, akawa anasema mimi nagawa 200 tu. Akawa anatuambia bwana, mimi nina kiatu changu, hiki kiatu changu unachokiona na kinanibana, na kweli ukiangalia kinanibana kimechanika. Begi lake akionyeshana, hili begi langu liangalie natoka chekechea. Alinikumbusha zamani sana kipindi ambacho mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa kuna watoto wengi walikuwa wanapitia matatizo hayo, na niliona watoto wengi sana. Nilipomwona Abduli nikasema nimsaidie Abduli kwa sababu kuna watoto wengine wengi wapo mtaani, na ndio maana hata nikachukua fursa ya kuwapigia nyinyi ili mradi yeye awe kama kioo cha jamii, kuwafungua watoto wengine. Kuna watoto wana miaka 15, 16 wanateswa, wanapitia wakati mgumu kama huu, lakini wanashindwa kuzungumza. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawana uwezo wa kuzungumza. Lakini bwana Abduli ni mdogo, lakini ana uwezo wa kuzungumza. Aliongea mengi sana. Kile alichokiongea jana, kama ni uongo, alichokiongea jana nilirekodi, lakini leo kakiongea iko iko.
Lakini pia mjumbe wa eneo hilo alizungumza hapo serikalini kuhusiana na kumpokea huyo mtoto.
Naitwa Isa Ramadhani Isa, ni mjumbe wa serikali za mtaa, mtaa wa Vigoa, kata ya Chamazi. Vile vile ni mwenyekiti wa usafi mtaa wa Vigoa, kata ya Chamazi. Hatua zilizofikia, nilifanya mawasiliano na baba yake mzazi wa Abduli, tukajaribu kuzungumza kuhusu yanayojiri juu ya mtoto. Binafsi amejitetea kadiri ya uwezo wake, ila tumefikia makubaliano huyu mtoto arudi kwa mama yake mzazi. Na mama yake mzazi tumefanya naye mawasiliano na namba zangu anazo, tunawasiliana, tumekubaliana mpaka kesho saa 12 asubuhi ataanza safari kutoka Morogoro kuja hapa ili tuweze kumkabidhi mtoto wake ili akaweze kuishi naye mwenyewe, kwa sababu mtoto mpaka sasa hivi kagoma kurudi kwa mama yake wa kufikia, anahitaji aende kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo mtoto yupo kwa mwenyekiti toka jana na leo atalala kwa mwenyekiti ili kesho tuwakutanishe mzazi huyu ambaye yuko anamlea na pamoja na mzazi muhusika, tutamkabidhi mtoto wake, kwa sababu baba akakubali kutuma nauli, atatuma nauli. Kwa hiyo tutawapatia ile nauli, wataweza kurudi nyumbani Morogoro, watafanya utaratibu wa kumhamisha shule kutoka Chamazi kuelekea akasomee. Nimezungumza na mama alikuwa anaishi naye, kajitetea. Najua mzazi siku zote lazima ajitetee, asionekane ni mbaya. Kwa hiyo kwa mtu ambao mimi nimefanya tathmini kwa mtoto kwa mwenye umri kama huyo, unaonekana kweli alikuwa anaishi katika mazingira yaliyokuwa magumu. Na sisi Chamazi tunapinga ukatili katika kata yetu ya Chamazi, tunapinga ukatili. Kwa hiyo tulivyoliona hili, Tumelipokea na tumelifanyia kazi, tumelipatia ufumbuzi na tunashukuru Mungu.
Njoo usiende huko mbali.
Tumefanya research mpaka kupata namba zake. Alikuwa nani baba yake na huyo Abdul alikuwa anagoma kutuma namba ya huyu mama.
Namba umesema katoa nani au sijasikiza vizuri?
Baba mzazi baada ya kuambiwa na serikali kwamba tupe namba ya mama mzazi wa mtoto, si yupo
Mama
Namba ya baba pia wamepataje?
mke wake mama wa KAMBO serikalini alivyofika pale kwamba toa namba ya mume wako, kwa nini mtoto anaishi katika mazingira hayo?
Walivyomfuata yule. Sawa. Sawa. Ndio.
akatoa namba hiyo.
Lakini pia akatoa lakini pia mtendaji wa eneo alizungumza na yeye.
Kwa jina naitwa Morris Sendi, ni afisa mtendaji mtaa wa Vigoa. Kiukweli mtoto anajieleza vizuri, ana umri wa miaka 8, anasoma darasa la pili pale Chamazi shule ya msingi. Alivyonielezea mimi kama kiongozi niliguswa, kwa sababu na mimi ni mlinzi wa watoto. Basi baada ya kupata ile taarifa ikabidi nifanye consultation na afisa ustawi wa jamii wa kata kumweleza hii incident ambayo imetokea. Mtoto alinieleza maisha yake anayoishi kila siku pale kama mtoto, anaishi na mama yake wa kufikia. Alinieleza vile vile alikuwa na maana kwamba anateswa, na wakati mwingine kwa umri wake huu anapewa jukumu la kujifulia nguo zake yeye mwenyewe, na adhabu kadha wa kadha anazipata pale nyumbani. Mimi nipende kueleza kifupi, lakini mengi zaidi ukimuinterview mtoto mwenyewe anajieleza vizuri sana. Sasa baada ya kutoa taarifa kwa afisa ustawi wa jamii, tuliamua kwa sababu mtoto mwenyewe katika maelezo yake alisema mimi kurudi nyumbani sitaki kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo. Basi sisi nikawasiliana na afisa ustawi wa jamii, akasema basi mtoto mtafute namna atakayolala kwa kiongozi wa karibu. Basi na mimi nikabidi niwasiliane na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nilipowasiliana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa akusita, akamwambia basi naomba mpandishe kwenye pikipiki mumlete atalala kwangu. Kwa hiyo mtoto jana amelala kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lambule, na leo tena ataenda kwa Mheshimiwa Lambule kwa sababu hatuwezi kumrudisha sehemu ambayo mtoto hana raha. Lakini hatimaye afisa ustawi wa jamii amefika, alituma uwakilishi na nimerudi muda huu nilikuta wale bado wanazungumza kuweka sawa jambo la huyu mtoto.
Ila Husna, kuna kitu kimoja naweza nikakisema kuhusiana na huyu mtoto. Huyu mtoto kiukweli naweza nikasema kwamba amejipambania au ameweza kujielezea vizuri sana mpaka akaweza kusadikika kwa kiasi hicho.
Ni kweli. Kabisa.
Yaani amenyosha maelezo mtoto vizuri. Na kila alivyokuwa akiambia kuhusu swala la nyumbani, sasa mimi nyumbani sirudi.
Siwezi kurudi.
Aligoma moja kwa moja, nataka kwenda kwa mamangu.
Kwa kipekee tuwapongeze pia majirani nambari moja, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema kila mtu na maisha yake bwana, na hatuwezi jua nini ambacho kingetokea, kwa sababu mwisho wa siku kiza kingeingia na ingekuwa lazima arudi nyumbani tu, angelala wapi pengine, labda tunawaza.
Umeona sasa? Kabisa, wangempotezea. Kingetokea kwa mtoto.
Lakini mtoto mwenyewe aliona
Au pengine angeweza asirudi nyumbani, labda akalala nje kwenye kiza Akawa mtoto wa mtaani.
akaa mitaani. Yeah, of course, kwa sababu watoto wengi ambao tunaona wanatokea katika mazingira hayo magumu, kwa sababu pia wengine wametoka katika mazingira hatarishi kama hayo ambayo yanakuwa hayampi amani.
Kama hayo
Kwa hiyo huwezi jua kesho atalala wapi, atakutana na kitu gani, tayari kashaingia kwa mtoto wa mtaani, mambo yanakuwa ni mengi.
Kabisa.
Kwa hiyo hawa majirani vile vile, hilo ndo viongozi tu wapongeze.
Viongozi.
Jamani, bado jukumu la mtoto ni wa jamii bado lipo.
Kabisa.
Kwa sababu mitaa inatuonyesha mtoto wa jamii. Mtoto usiseme mpaka awe mtoto wako. Kitendo cha kupata muda kumsikiliza, kumfuatilia, aitwe mwenyekiti, aitwe nini, ni moja kati ya jambo ambalo tunasema mtaa ndo umelea.
Kabisa.
Najua ile. Kwa hiyo tuwapongeze sana sana kabisa.
Sana. Na mtoto mwenyewe wangempotezea kabisa wale watu, lakini walivyomuona akasema kwamba hatuwezi kumwacha mtoto, kiza kinaingia, lazima wamuulize wewe unatoka nyumbani ni wapi, na alivyoongea wamemuelewa, na alivyokuwa anaonyesha, kwa sababu mtoto alikuwa anaongea kwa ushahidi.
Walikuwa na uwezo wa kusema tuachane naye, kila mtu na maisha yake. Ndo maana yake
Ukiongea naye anaongea kwa ushahidi, anakuonyesha kila kitu.
wamemsikiliza hawa kabisa.
Mimi Gea nilikuwa hapa nimekaa kimya nawaza, namwaza yule baba wa yule mtoto.
Ambaye akirudi akiambiwa anampiga mtoto.
Kama hadi sasa hivi bado yuko na mke wake, wanakula chakula, wanacheka, mmoja wapo atakuwa na changamoto, kwa sababu huwezi kusikia. Maana sasa wewe mtoto alikuwa anakuambia unampiga, alafu yametoka nje, alafu jamii nzima imemuelewa mtoto, wewe uko naye
Kabisa, tena kwa ushahidi.
Ye baba alikuwa anashindwa kumuelewa mwanae.
ndani unashindwa kumuelewa mwanao. Yani lazima ujichanganue. Na kama bado uko na mke, mmekaa mnapakua chakula mnakula, kama mna mtoto mwingine wa kwake mnacheka, mwisho wako utakuwa mbaya sana.
Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu.
Malipo duniani.
Kwa kweli.
Hapa hapa.
Kwa hiyo mama yake mzazi
Mama yake mzazi alikuwa yuko Morogoro, kwa hiyo baba akaamrishwa na serikali kwamba tuma
Na
nauli aje.
nauli mama aje kuchukua mtoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akatuma. Kwa hiyo mama akatoka Morogoro akaja kuchukua mtoto wake, na taratibu zote za mtoto kuhamishwa shule atasaidiwa na serikali pale. Apate uhamisho aende zake Morogoro kwa mama yake.
Kabisa. Jamani, rudisheni watoto kwa mama zao. Mimi sijui watu wanawachukulia nini.
Kuna kaka hapa kasema anampenda mwanaye, lakini kwa jinsi mazingira yalivyo anaona bora mwanaye akae na mama yake. Kwani kuna ubaya gani jamani?
Kabisa. Mimi sijui kuna shida gani.
Wanaume kutaka kung'ang'ania watoto, afu mwisho wa siku mtoto anafanyiwa vitendo vibaya, mtoto akija kukushtakia unampiga, unamwona kama mtoto yule sijui vipi vipi vipi.
Hawawezi.
Ndio kama huyo baba.
Afu Siga, kuna siku tushai kuwapa mbinu hapa. Yaani usione ukirudi wewe yule mwenzio mnacheka ukajua mnacheka.
anamtreat vizuri mtoto.
Yaani watu wanacheka wakiwaona.
Kabisa, baba ukiwepo, mbona hata mwanao mtamwona anapendwa.
Yaani mambo Lakini usije ukasikiliza story kama hizi afu ukatafakari ukasema lakini wangu wafanye.
Mtoe out, ongea naye.
Usiseme wangu wafanye. Siku moja mchukue mtoto wako, jenga mazoea kukaa naye peke yenu, uone vitu atakavyokuhadithia.
Atakwambia.
Atakuhadithia wanapitia mambo mengi sana, ila watoto ni watu kuna muda wanaogopa, alafu anaweza akapigwa sana, lakini baada ya muda akacheza akasahau.
Atakwambia. Wanaogopa.
Yaani hivyo. Siku moja toka na mtoto wako,
Akikufuata baba tena na wewe usipomsikiliza, usipompa nafasi, mtoto anakuwa anaogopa, hasemi.
Hasemi, na usije ukamuuliza mbele ya mamake. Pale pale vipi hawezi kuongea. Atakata jicho hilo. Wewe unatoka naye, mnaweza tena isiwe ni siku moja. Siku moja pia naye anashtuka. Walitufundisha kina Sadaka.
Ndio.
Huna mazoea hayo. Siku ile ile ya kwanza njoo, njoo mwanangu. Njoo, hawezi kusema kwa sababu naye ana tension. Huyu leo kuna nini? Kwa sababu hauko hivyo.
Anaogopa, baba ananiuliza hivi kwa nini mimi si nitapigwa tena na mama? Ataogopa.
Kwa hiyo jenga mazoea.
Toa siku ya kwanza, ya pili.
Unaambiwa hata siku ya kwanza usipopata jibu, siku ya pili usipopata jibu, lakini jenga mazoea mpaka kuna siku atakuja kufunguka.
Atakwambia, atafunguka tu. Atakwambia.
Hatukatai kuna mama wazuri wapo ambao wanalea watoto, sijekaa kila mama tena wengine wakaogopa, lakini wakina baba sisi tunawasaidia. Hakikisha unapata muda wa kuzungumza na mtoto wako.
Tunawapa njia, tunawapa mbinu. Na akikwambia kitu usipuuze.
Usipuuze, usimuulize mbele yake.
Msikilize. Mtoto kuna vitu anapitia jamani, watoto wanapitia vitu vingi, wananyamaza basi tu.
Anapitia vitu vingi sana.
Matokeo yake watoto wengine unajua kama hivyo ndo wanatoroka, akikosa msaada harudi nyumbani.
Mtoto mtukutu huyo kanishinda.
Sijui nini, kumbe mtoto hana amani nyumbani, hana raha
Lakini kuepusha yote haya, mwache mtoto alelewe na mama yake. Kwanza ndio sheria pia inavyosema, mtoto mdogo akae na mama yake.
kabisa. Wa miaka 8 kama hivyo mtoto anapata
Yaani akishampokonya kwa mama yake mawili, atamwacha na mama alee waka, au anampeleka kwa shangazi yake ambaye dada yake yeye, au bibi ambaye ni mama yake.
au bibi. Bibi.
Lazima hawezi kulea. Sasa unaleaje?
Mwanamume hawezi. Au ndo ataishia kutembea naye kwenye mabaa akamnunulia chips na nyama choma mpaka mtoto anapata minyoo.
Kama yule alikuwa anazunguka na yule baba.
Anazunguka na mwanae kwenye gari tena mkomoa mkewe. Asubuhi
Hali chakula cha kitoto. Mtoto kila siku anakula chakula cha kiutu uzima yani.
hali kwenye baa na babake yuko naye, lakini alichemka unajua.
Kula sana michemsho
Ali uwezi gea unaendeleaje?
Alichemka, watu walimwambia
Alikuwa anazunguka naye mji mzima.
Yeah.
kwenye mabaa kwenye gari, watu wenzake wakamwambia vipi bwana wewe unatuletea mtoto baa hapa bwana.
Anatuletea watoto, watu wanapiga stori zao.
Eti peleke kwa mama yake bwana, wenzake wamemchana.
Mtu kila atakuwasilisha mada haiwezekani, mtoto yupo. Mtoto anakula vyakula vya kitu uzima kila siku, mtoto anakula michemsho.
Eti anamkomesha mama.
Anamkomesha mama.
Anamkomesha mke wake.
Alishindwa.
Kennedy, mtoto alikuwa anakula kongolo dunia.
Wamegombana, kamchukua mwanae.
Daily.
Mara ndizi choma, mara nyama.
Kongolo.
Wewe aliambia mtoto anapata minyoo, nyama haziivi hizi.
Sio kitu kizuri sababu anazurura watu wana mambo mengi, story nyingi za ajabu.
Muda story inakuwa nyingi.
Kwanza yeye mwenyewe alikuwa anajinyima uhuru. Mtoto anatoka shule saa 10, kwa hiyo lazima amfuate. Sasa akimfuata naye kashamaliza shughuli zake saa 10, anampeleka wapi? Nyumbani ataenda kukaa na nani? Kwa hiyo inabidi ahangaike naye kwenye mabaa.
Mtoto anakula vitu vya kiutu uzima tu.
Imagine. Anamkomoa mama.
Ndizi choma mbwewe hatari mwamwi.
Eti
Tunawapongeza sana, hongereni sana. Ni habari ya kusikitisha lakini imetufurahisha kwa sababu mwisho wake ni huyu mtoto
Kweli.
umekuwa mzuri kwa mama yake, yes.
kurudi kwa mama yake mzazi. Tuwapongeze sana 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 majirani, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mjumbe,
Majirani. Yeah.
Mtendaji, mjumbe.
kiukweli na mtendaji, kazi kubwa mmeifanya. Hongereni sana. Sisi hatuwadai.
Kabisa.
Hatuwadai.
Hawana deni.
Tukutane kesho kwenye leo tena.
Lakini mtoto amejifundisha kwamba ukiwa na miaka 8 ulifanya nini?
Kabisa.
Mtoto kajipambania, mtoto kaeleza maneno, mtoto kasema mimi nyumbani sirudi.
Kajipambania.
Mtajua penye.
Wakati huo anasema tu gaya soda ye. Mtoto kajipambania mwenyewe mpaka Morogoro imemhusu nyumbani.
Nyumbani sirudi, mtajua pa kunipeleka nikalale.